Leo tuko hapa tunafanya masuala makubwa mawili. Jambo la kwanza ambalo tunalifanya leo, tumezivunja ofisi zote za kata pamoja na kumbi zote tukiwa na maana mbili. Maana ya kwanza ya kuvunja hizi ofisi, kwanza zimekaa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 48, kwa hiyo zikawa zimetengeneza crack. Kwa hiyo tumeona kwamba ni ofisi ambazo kwa muda huu na usasa tulionao kwa saizi ndani ya jiji hazifai kuendelea kuwa kwenye nafasi zilivyokuwa. Lakini jambo la pili, zilikuwa ni ofisi ndogo, zilikuwa ni ofisi finyu, zilijengwa zamani sana. Kwa hiyo udogo wake na ufinyu wake ulitunyima fursa ya kukaa vikao vikubwa kwenye holi pamoja na huku ofisini kwetu. Kwa hiyo tumeona ni muda mwafaka kabisa kwamba tunaweza tukazivunja na tukajenga ofisi zingine kubwa zenye hadhi na za kisasa. Maana yake ofisi hiyo kubwa ambayo tunaijenga itakuwa na ofisi zingine kubwa tatu za jumuiya zote. Maana yake itakuwa na jumuiya ya vijana, jumuiya ya kina mama UWT pamoja na jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo kila jumuiya itakuwa ina ofisi yake, na hii itatoa mwanga mkubwa na fursa kubwa kwa wanachama wa jumuiya husika kwenda kuwaona viongozi wa jumuiya zao wakiwa kwenye ofisi zao. Lakini pia tutakuwa na ofisi kubwa ya chama pamoja na ukumbi mkubwa wa kisasa ambao utakuwa na uwezo wa kubeba watu takribani 200 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hata hivyo tutategea kwa bajeti kimvuli ambayo tunayo baada ya kuvunja ofisi hizi. Ofisi ambayo tunaenda kujenga ambayo ni ya kisasa sio chini ya zaidi ya milioni 14. Na mifumo ya ujenzi wa ofisi hii tumeshirikisha wadau wengi sana. Kama chama ndo kwanza bado miradi ambayo tunayo haiwezi kutosheleza kujenga ofisi kubwa ya kisasa ambayo sisi tunatarajia kujenga. Kwa hiyo tutawatumia wanachama kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wakereketwa na wapenzi wa chama, lakini pia tutawatumia baadhi ya wadau ambao wanaweza wakachangia chochote walichonacho kusapoti ujenzi wa ofisi hii ya Chama cha Mapinduzi. Na baadaye sasa tukishakuwa tumeshajenga ofisi yetu, tunatarajia basi ile mikutano yote mikuu ya chama iweze kufanyika hapa hapa. Maanake huko nyuma tulikuwa kama tuna mkutano mkuu tunaenda tunakodi ukumbi. Sasa hizi kwa sababu tumeshaandaa ofisi kubwa na ukumbi mkubwa wa kisasa ambao unaweza kubeba watu 200 kwa wakati mmoja, nadhani tatizo letu litakuwa tayari limeshatatuliwa na hatutakuwa na ile mikashi mikashi ya kujenga ukumbi, ya kuita watu na kwenda kodi kumbi zingine.
Ilikuwa ni vigumu sana jumuiya zote tatu tukakaa eneo moja, lilikuwa haliwezekani. Nje ya jumuiya, hata vikao vikubwa vya chama kama halmashauri kuu au mkutano mkuu wa chama ulikuwa unatulazimu kwenda kukodi nje, tulikuwa tunatumia pesa. Sasa tumesema kama Chama cha Mapinduzi sehemu ya kata tuboreshe, tujenge eneo letu, tujenge ofisi mpya ya kisasa ambayo itaweza kuwa na kucontain vikao vyote ndani, tukae sehemu moja. Kama tuna vikao vya jumuiya zote tuwe sehemu moja, badala ya kutumia pesa kukodi, basi tuwe na eneo ambalo tuna uwezo wa kukaa. Hiki ndicho Chama cha Mapinduzi, chama imara. Tunaelekea kwenye ubora. Najua haya mambo kwa wenzetu hayapatikani, unaweza ukayapata ndani ya CCM. Ndio maana tunasema tunataka tukae sehemu moja. Ilikuwa ni vigumu kumwalika spika wa bunge aje aingie hapa ndani, maana mbunge wa Mbeya mjini ndio spika. Sasa kwa level yake ni spika, kumwalika hapa ilikuwa ni shida, lakini tukasema tutengeneze ya kisasa tutakayoweza kumwalika. Lakini pia tunamwalika sasa kwamba tunafanya ujenzi.
Tunataka tuwe na ofisi nne ambazo zitabeba jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, lakini tutakuwa na ofisi ya UWT alafu na ofisi kuu kwa maana ya ofisi ya chama. Lakini ndani ya ofisi hii tunataka tuwe na ukumbi ambao ni ukumbi mkubwa wa kisasa ambao utakuwa ni sehemu ya mradi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Isyesye. Kwa hivyo ukumbi huu tunatarajia ubebe watu kuanzia 150 na kuendelea. Na tukishafanya haya yote, tuna imani kubwa kwamba Chama cha Mapinduzi kata Isyesye sasa tunakwenda kukifanya chama imara, tunaenda kukifanya chama ambacho tunasema kweli chama hiki sasa kinakwenda kisasa zaidi. Tumepanga katika hatua, kila hatua. Tumeanza na hatua tatu za msingi ambazo tumeanza na ujenzi Kuanzia ngazi ya msingi na jamvi, alafu tutakuja hatua ya kupandisha boma, alafu tutakuja hatua ya kuwezeka. Tukishafikia hapo kwenye bajeti yetu ambayo tumeweka bajeti kivuli itafikia milioni 14. Kama itazidi basi, lakini katika bajeti yetu kivuli ni zaidi ya milioni 14. Okay. Baada ya kumaliza hizo hatua tatu za msingi kama nilivyotaja hadi hatua ya kuwezeka ambazo tumepiga bajeti kivuli tumeona itafikia milioni kama 14. Tutaendelea sasa na hatua za umaliziaji ambazo tuna hatua ya plasta, tutakuwa na hatua ya kupiga rangi, lakini tutamaliza na hatua ya kuweka jengo hili umeme na marumaru. Hizo zote tumeziwekea katika bajeti kivuli, tumezipangia. Kwa hiyo kwa jengo zima mpaka tunamaliza kwa bajeti yetu kivuli tumeona inafikia zaidi ya milioni 38 jengo zima.
Haya yote ni maazimio na maamuzi ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya kata. Maazimio ambayo yaliazimiwa toka kipindi kirefu ya ujenzi wa jengo jipya kabisa la Chama cha Mapinduzi la kata ya Isyesye ambalo litahusisha ofisi za chama, lakini vile vile kutakuwa na ukumbi ambao utatumika kwa ajili ya shughuli za chama. Lakini tunafikiri kama kamati ya siasa kwamba pamoja na kutumika kama ofisi za chama, lakini vile vile inaweza kawa kama kitega uchumi. Kwa hiyo malengo makuu ya hapa ndio hayo. Kwa hiyo mpaka hatua ya leo ambayo umefika ni kwamba jengo la zamani ndio hili ambalo linabomolewa. Linabomolewa kwa minajili ya kuanza ujenzi wa jengo jipya. Na maandalizi tayari yameshafanyika na yanaendelea kufanyika kwa kushirikisha wana CCM ambao kimsingi ndio wenye chama chao.
Tukitembea mwa barabarani tunaonekana tuko vizuri, lakini ofisi yetu ni mbovu mbovu, haifai. Kwanza hata kuingia watu tunakuwa tuna wasiwasi kusema tutabomokewa au tutafanya nini. Hivyo sasa, kata ya Isyesye, nawaomba wananchi wote wa kata ya Isyesye tufanye ushirikiano wa kujenga ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Tumeteseka sana kwa miaka mingi, unakuta tunatoa hela ni nyingi kwenda kukodi ukumbi kwa ajili ya hatuna ukumbi, lakini kwa saizi tutakuwa tuna ukumbi wetu pia na ofisi yetu ya vijana. Kwa huu ujenzi, nachoomba kwa sisi vijana, tunataka tuendelee kushirikiana kama tulivyofanya leo, kama ulivyoona tunavyobomoa kwa pamoja, lakini najua sisi hatuwezi kuachana, najua tuendelee kushirikiana moja hadi nyingine.
Tumeamua kubomoa kwa sababu ofisi ilikuwa ni ndogo sana. Tulikuwa hatuna ofisi ambayo kila jumuiya ina ofisi. Tulikuwa na ofisi moja ambayo ni ya katibu mwenezi, tunafanyia vikao humo humo wote, lakini pia tulikuwa tunapeana muda. Kama tuna vikao wote siku moja, tunapeana muda. Wao wafanye vikao kwanza na hawa wamalize na sisi ndo tuingie.